Wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mpaka mstari wa 4 kituo. Baada ya mchanganuo itakuwa 5 tena mpaka 8 kituo. Amen.
Amina.
Tutaenda tena na 9 mpaka 11 itaishia hapo. Hivyo ni vituo. Kwa unasoma mpaka 4 utatulia. Amen.
Amina. Kwa mama mteule na watoto wake ni wapendao
Mzee kwa mama mteule na watoto wake ni wapendao katika kweli,
katika kweli, wala si mimi peke yangu, bali na wote waijuao ile kweli.
wala si mimi peke yangu, bali na wote waijuao ile kweli.
Kwa ajili ya hiyo kweli
Kwa ajili ya hiyo kweli ikaayo ndani yetu,
ikaaye ndani yetu, nayo itakuwa pamoja nasi hata milele
nayo itakuwa pamoja nasi hata hiyo kweli itakuwa pamoja nasi hata, yani duniani mpaka.
milele milele mbinguni.
Haleluya.
Neema na rehema na amani zitokazo kwa Mungu
Neema na rehema na amani zitokazo kwa Mungu
Baba, kwa Yesu Kristo
Baba, kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Baba,
mwana wa Baba, zitakuwa pamoja nasi katika kweli na upendo.
vitakuwa pamoja nasi katika kweli na upendo.
Nalifurahi mno kwa kuwa nimewaona baadhi ya watoto wako
Nimefurahi mno kwa kuwa nimeona baadhi ya watoto wako
wanaenenda katika kweli,
wanaenenda katika kweli,
kama vile tulivyopokea amri kwa Baba.
kama vile tulivyopokea amri kwa Baba.
Na sasa mama, nakuomba, si kwamba nakuandikia amri mpya,
Na sasa mama, na kuomba, si kana kwamba nakuandikia amri mpya,
bali iwe tulivyokuwa nayo tangu mwanzo,
bali ile tuliyokuwa nayo tangu mwanzo, kwamba tupendane.
kwamba tupendane. Na huu ndio upendo.
Na huu ndio upendo, kiri kwamba Kristo yuaja katika mwili.
Huyo ndiye yule mdanganyifu wa mpinga Kristo.
Huyo ndio yule mdanganyifu wa mpinga Kristo.
Jiangalieni nafsi zenu,
Jiangalieni nafsi zenu,
msiyapoteze mliyoyatenda,
msiyapoteze mlioyatenda,
bali mpokee thawabu timilifu.
mpaka mpokee thawabu timilifu. Haleluya!
Amina.
Mpaka mpokee nini?
Thawabu.
Thawabu timilifu. Leo umesikia habari hii, mambo makuu mawili yako pale. Amen.
Amina.
Kweli na upendo wenyewe. Amen.
Amina.
Sura ya Mungu ni kweli. Amen. Sura ya Mungu ni ukweli au kweli. Sura ya Mungu ni kweli. Haleluya. Na moyo wa Mungu ni upendo. Na ndio kwa maana Mungu anaitwa ni pendo. Haleluya.
Amina.
Yeye ni pendo. Tena Paulo ameenda mbele zaidi, anasema ni pendo la namna gani alilotupa yeye, tuitwe wana wake. Haleluya. Tuitwe wana wake. Ni pendo la namna gani? Haleluya. Biblia imeenda mbali sana, inasema yeye ndio mwenye upendo wa agape. Haleluya. Yeye ndio mwenye upendo wa agape. Yeye ndio mwenye upendo wa kweli usiochuja. Haleluya. Upendo usiochuja, upendo usioangalia unafaa au hufai. Haleluya. Maana kwa upendo wake umewaokoa wale ambao walikuwa katika dhambi, wamechafuka, hawafai, nikiwemo na mimi. Amen.
Amina.
Tulikaa katika dhambi, hali isiyo ya kutamanika, lakini kwa pendo lake, kwa upendo wake, kwa neno lake la kweli, kwa ahadi yake ya kweli, akatuokoa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na mpaka sasa ametuhifadhi, mpaka sasa anatutunza. Anastahili kupewa heshima, anastahili kusifiwa, anastahili kuabudiwa, kwa kuwa pekee ya jua. Yeye ana upendo usiofananishwa na chochote na mtu wa aina yoyote duniani. Haleluya. Na ndio maana sisi wanadamu tunapaswa kumwabudu na kujifunza upendo alionao, kujifunza kweli yake, kujifunza na kuwa na upendo kama yeye alivyo. Haleluya. Upendo wake haujivuni, hauhesabu mabaya. Upendo wake hauhusudu. Haleluya. Hauhesabu mabaya, ni mwingi wa rehema. Hata ukikosea 7 mara 1000 na ukarudi kuomba toba ya kumaanisha kwake, yeye utusamehe. Haleluya. Upendo una nguvu. Haleluya. Upendo una nguvu. Upendo una nguvu.
Amina.
Lakini ili upendo uweko, kweli lazima iweko. Haleluya. Nazungumza na mama ambaye anakubali kuwa mama mteule. Achana anayesema bado nipo kwanza. Kwa sababu kuna mwingine anajiona bado yupo kwanza. Si yupo kwanza wapi? Haleluya.
Amen.
Nazungumza leo na mama mteule.
Amen.
Kanisa la Mungu linafananishwa na mama mteule. Wewe ni kanisa, umeteuliwa na Bwana, umepata neema ya kusikia injili hii kama mteule wa Bwana. Anasema nafurahishwa kuona hata watoto wako mama mteule wanaijua ile kweli, wanaiendea ile kweli. Furaha yake huyu mtu anasema anafurahishwa na kuona watoto wako wanaiendea ile kweli tuliojifunza tangu zamani. Hii kweli ilikuwepo tangu zamani. Hii kweli ilikuwepo toka kipindi cha zamani. Haleluya. Watoto wa Mungu, haleluya. Hii kweli ilikuwepo tangu zamani, sio mpya. Mwingine anajua ilikuwa ni mpya. Hii kweli sio mpya, ilikuwepo tangu zamani. Na huu muda naofundisha, sifundishi kitu kipya, bali nakukumbusha kwamba hii kweli ilikuwepo tangu zamani. Hii kweli ilibebwa na wateule waliokubali kuipokea neema ya wokovu. Hii neema ya kweli ilibebwa na wateule waliokubali kuipokea neema ya wokovu. Mwingine anasema mteule ni mtu gani? Mteule ni yule aliyeikubali neema. Mteule ni yule aliyeikubali neema, aliyeipokea neema, alikuwa tayari kuipokea neema, akaikubali neema. Huyo ndiye mteule. Kwa sababu kipindi hiki watu wanasikia kweli ila hawaipokei, wanasikia kweli ila hawaipokei. Ile neema ya kweli inahubiriwa mpaka sasa, lakini hawaipokei, wanaikataa. Unasikia eti wako bize, wako bize kutafuta hela, wako bize kutafuta maisha. Unawaambia bado kitambo kidogo, taa zenu zitazima. Zikizima taa zenu, habari yenu imeisha. Taa zenu zikizima, zitakuwa imeisha habari yako. Taa ikizima ikoje? Taa ya kuishi ikizima, lazima mtu jina libadilike. Ulikuwa unaitwa Sofia, utaanza kuitwa marehemu Sofia. Jina linabadilika. Ulikuwa unaitwa Salima, utaanza kuitwa marehemu Salima. Jina linabadilika. Ilikuwa inaanza na jina lako kamili, sasa alianza jina lako, unabatizwa jina la marehemu Sofia, marehemu Alima. Lakini muda huo ulionekana ni mjanja, muda huo ulionekana ni mtafutaji. Taa ilipozima, muwashaji hakuwasha tena, basi na habari yako ikawa imeisha. Kuweni na upendo pasipo kutarajia utalipwa nini. Kuwa na upendo na huyu unayemuona pasipo kutarajia Kiwango hicho utakutana na wenye kukuudhi, utakutana na watu wenye kukukwaza, lakini hutakiwi wewe kukwazika na kuishia kwenye makwazo. Unatakiwa kusema asante Bwana kwa kumenipima kupitia wapendwa, umenipima kupitia watu wa kunikwaza. Imani yangu haitaacha kukuamini, moyo wangu Yesu sitaacha kukupenda. Unatakiwa kusema sitaacha kukupenda, sitaacha kukuamini. Yesu, moyo wangu hautaacha kukupenda, moyo wangu hautaacha kukuamini, kwa sababu eti kuna mpendwa amenikwaza, kuna jirani amenikwaza. Mimi sitaacha kupenda Mungu kwa ajili ya yule. Nitakupenda wewe daima, nitakuabudu wewe daima. Haleluya! Lakini kama utakuwa unakosa nguvu hata ya kuabudu kwa sababu ya kwazo la fulani, kikwazo cha fulani, bado wokovu hujaingia moyoni mwako. Una ulokole wewe. Waliookoka hawazuiliwi kuabudu kwa sababu ya kikwazo cha mama fulani, hawazuiliwi kumwabudu Bwana na vikwazo vinavyojitokeza kwenye njia ya wokovu. Wao wanaendelea kumwabudu Bwana bila kuangalia kuna mtu amewakwaza. Wao wanachokiamini, makwazo hayana budi kutokea. Wacha tuendelee kumtafuta Bwana. Hivyo ilivyo, safari ya wokovu ina mapito mengi. Safari ya wokovu ina mapito mengi, na mateso kwa mwenye haki ni mengi, lakini Jehova anatuponya nayo, lakini Jehova anatuponya nayo. Hivyo usivunjike moyo, usikate tamaa kwa kwazo la aina yoyote, kwa kipimo cha kukwazika. Wewe endelea kuomba, endelea kumtumaini Bwana, endelea kuliita jina la Bwana, endelea kuomba, endelea kuliita jina la Bwana. Upendo una nguvu. Kama utanipenda, hautaacha kunisikiliza, utaendelea kunisikiliza, na Mungu niliye naye ataendelea kukuonekania. Lakini kama injili inayohubiri haiwezi kukukwaza, haiwezi kukupiga. Injili ya kweli, injili ya kweli kabisa, injili ya kweli inaumiza, injili ya kweli inababua babua, injili ya kweli inararua moyo, injili ya kweli inahamisha mpaka akili yako. Haleluya! Unaweza ukajiona uko uchi, injili ikihubiriwa na mtu ambaye ametumwa na Bwana, utaona kama uko uchi. Maana yake nini? Ulionekana umevaa kwa sababu dhambi zilikuzingira kama vazi. Inapokuja injili inakuvua vazi la uovu, inatupa mbali vazi la uovu. Unaonekana uko wazi, unaonekana hujavaa nguo. Usiogope utakapojiona kama hujavaa nguo, usiogope. Ni heri kuvuliwa nguo na Bwana, maana kuna utukufu, kuna thawabu, kulikoni ukasutwa umbea mtaani na wakaishia kukusomea. Ni heri kusutwa na neno la Bwana, utapata kupona, utapata maarifa, utapata ufahamu mpya, maana injili inakuelekeza usifanye hivi, fanya hivi, usifanye vile, ufanye hivi. Inatuelekeza cha kufanya, lakini walimwengu hawatakwambia cha kufanya, wataishia kukunanga, kukutukana, kukuzogodoa, hawakuelekezi cha kufanya. Nini eti umewakwaza? Ashukuriwe Mungu ambaye kwa neema ya neno lake, kwa neno lake la kweli, kweli ya Mungu ndo sura ya Mungu na upendo wa Mungu ndo moyo wake. Leo umejua upendo wa Mungu ndo moyo wake na kweli yake, ile kweli yake ndo sura yake. Amejaa ukweli na ndo sura yake, yeye ni mkweli. Shetani ni baba wa uongo na ni muongo, sura yake ni ya uongo, hata moyo wake ni mdanganyifu.
Lakini Mungu yeye ni msema kweli, na sura yake ni kweli, moyo wake una upendo, anatupenda kupita kawaida. Mwanadamu nisikilize, wakati tulionao, jitahidi kuwa na upendo ule ambao hausubiri kulipwa. Yesu alitupenda pasipo kutazamia kulipwa. Alianza kujitoa sadaka ya kuteketea. Alikubali alipotumwa na Baba, akakubali na kwenda, nikuwakilishe Baba, niweze kuwaokoa wanadamu na dhambi zao na uovu wao. Alikuja kutuokoa kwa sadaka ya pendo. Sadaka yake ya kwanza ilikuwa ni kutupenda. Hakuzuilia mwili wake kuteketea, hakuzuilia mwili wake kuchomwa na mikuki, hakuzuilia kichwa chake kuvikwa taji la miiba, hakuzuilia wala hakutukana. Hata alipoona anatakiwa kuuawa, hakutukana sisi, hakutukana. Nasema hakutukana sisi, hajawahi kutukataa sisi. Hata alipoona mauti inamkaribia, akaendelea kusema, niamini mimi, nitakufa lakini nitafufuka siku ya tatu, na kisha nitarudi kuwachukua je tuende mbinguni. Akaendelea kuwapa ahadi za kweli ambazo zinatimia. Liko jambo la ajabu sana, liko jambo la ajabu mno. Mwanadamu leo hana hata hisia kuhusu Mungu. Ana hisia za hela, ana hisia za mavazi, ana hisia za watoto wake, ana hisia za vitu vya dunia hii. Hisia za kumpenda Mungu hana. Hana hisia za kumpenda Mungu, hisia za kuwa na umoja katika kumwabudu Mungu na wapendwa wenzake hana. Yeye ana hisia za kuja kuleta mafarakano. Hisia zake zinamtuma aanzishe mafarakano. Mungu na akuponye wewe, Mungu na akuponye wewe, ugeuke uwe mtu mwenye pendo la kutufanya tulioamini pamoja kuwa watu wenye nia moja, watu wenye kunia mamoja, watu wenye kupendana, watu wenye kutembea pamoja, watu wenye kufanya vitu kwa umoja, watu wenye kutembea katika hali ya uwiano. Yesu akusaidie. Laiti ungelijua ya kupasayo sasa ni kumgeukia Mungu upya. Inawezekana umeokoka muda mrefu, lakini umefilisika, hauna pendo la Mungu ndani tena, hauna pendo la Mungu ndani tena. Ndio maana una hasira, ndio maana hasira yako ikianza asubuhi mpaka jioni, ndio maana hasira yako inakaa siku tatu haijaisha, inakaa siku nne haijaisha. Mwanangu nisikilize, hakuna mbingu ya wakasirikao kwa siku ya masaa 24. Mungu anasema usingoje jua lizame, bado hasira haijaisha. Hakikisha hasira yako inaisha mapema. Maliza mambo mapema, endelea na mambo mengine, maana wewe ni hekalu la Mungu. Moyo wako ukae na amani. Maisha haya tunayopita hapa duniani ni ya kitambo kidogo. Maisha tunayoishi duniani ni ya muda mfupi, mwanangu. Hivyo usikubali kukaa na hasira toka linachwea jua mpaka linazama, adhuhuri mpaka machweo, hasira bado inawaka moto. Hapo mwakilishi Mungu mwanangu, unamwakilisha shetani, unamwakilisha roho wa mafarakano. Mteule wa Mungu, mteule wa Mungu, uliyeteuliwa na Mungu, sikia sauti hii. Haya nayoyahubiri sio mambo mapya, sio vitu vipya, ni vya zamani. Ukweli haujaanza sasa, umeanza zamani. Ukweli haujaanza leo, umeanza zamani. Mungu ametembea na watu wake walioipokea kweli, wakina Ibrahimu, wakina Shadraki, Meshaki, Abednego, wakina Danieli. Ametembea nao, hawakuogopa vikwazo.
Hatuwezi kusujudia miungu mingine, tunamwamini Mungu pekee. Wewe na mimi hatujafika kwenye vipimo hivyo. Hujafika, hujafika wewe, hujafika hata kuwekewa kisu mkatae Yesu ili upone, haujafikia level hiyo. Je, hiyo nyakati ikifika, maana iko mbele huko, mpinga Kristo atakuja akisema mkatae Yesu. Utakapomkataa Yesu unawekewa panga shingoni. Ukisema simtaki Yesu na ukamtukana, umepona. Je, ni kweli utabaki na wokovu wewe? Ni kweli utabaki na imani wewe? Au utamkataa Mungu? Haleluya. Msipoteze mafundisho mliopewa zamani. Msipoteze fundisho ambalo limejaa kweli ya Mungu. Kweli ya Mungu ni hii: yeye ni msema kweli, msingi wake ni kunena kweli, na moyo wake una tunda la Roho ambalo ni upendo. Nasi tumeamriwa katika amri zote kuu, amri kuu ni upendo, maana ndiyo moyo wa Mungu aliye hai. Mtu yuko tayari kushusha machozi yake kwa sababu Mama Amina amemtukana. Yuko tayari kushusha michozi yake kwa sababu kuna watu wamempora hela. Hajawahi kulia kuhusu upendo wa Mungu. Hujawahi kulia kwamba mimi nimewekwa mpaka leo na uovu wangu wote ule nimewekwa mpaka leo, na hatimaye amenikusanyishia watu tuliokutanika hapa ni familia. Sisi ni familia tuliounganishwa kwa damu ya Yesu, tuliozaliwa kwa uweza wa Yesu mwenyewe. Yaani Yesu damu yake ilipomwagika pale Kalvari iliunganisha watu waungane. Haijalishi wewe kabila lako ni Mchaga na mimi kabila langu ni Mnyakyusa, kabila lako wewe si ni Mpare, kabila lako wewe ni Mngoni, wewe ni Mbena, sijui wewe ni nani. Makabila yetu kwetu sisi sio kitu. Kitu kwetu cha msingi tumeunganishwa kwa damu ya Yesu. Yeye alifanyika laana ili tuwe baraka. Sisi tuvae heshima. Mkikutana mahali hapa watu wa Mungu, pendaneni, maana mumeunganishwa kwa damu. Tumeunganishwa kwa thamani ya gharama. Gharama yake ni damu ya Yesu. Ndio imetuunganisha. Tukipendana tukawa na nguvu. Tukipendana tukaishika kweli bila kudanganyana danganyana, tukawa watu wa kuambiana kweli, mioyo yetu ikajiandaa kupokea kweli. Maana kinachokusumbua moyo haujauandaa kupokea kweli, umeuandaa kujidanganya na kudanganya. Amen. Moyo wako huwa unadanganya na kuna muda unadanganya na kujidanganya. Haleluya. Unapopeleka udanganyifu kwa wengine unadanganya. Unapojidanganya mwenyewe na kweli umeiacha, umejidanganya mwenyewe, ni hasara yako mwenyewe. Lakini nikushauri jambo, Mungu ametuunganisha mimi na wewe kwa gharama ya pendo lake. So tunapaswa kuishi sisi wote kanisa la Mungu kwa kupendana, sio kwa kubaguana, sio kwa kuonana, kwa kutazamana huyu hafai, yule hafai. Tutazamane wote kuona mwingine ni bora kuliko mwingine. Muone mwenzio ni bora. Amen. Hata kama utaona injili hii huyu mtu inamsaga vipande vipande, nyamaza, subiri usagwe sagwe na wewe, upondwe pondwe kae sawa. Haleluya. Na wewe unayesagwa sagwa na kupondwa pondwa, hauwezi ukawa mtumishi mwema mwenye kumpendeza Mungu bila kubali kusagwa sagwa, kufanywa upya. Kwa maombi mnasikia mkisema, Mungu nifanye upya nikupendeze, unifanye upya nikupendeze. Unafikiri atakufanyaje Mungu? Analeta neno la kukuweza kukutoa. Amen. Ulikuwa mtu mwenye kiburi, ulikuwa mtu wa kusengenya, ulikuwa mtu unayefurahia mabaya wapate wenzako. Hebu imagine, mtu anafurahia kusikia mabaya kwa mwenzake, mpendwa mwenzie, anafurahia asikie mabaya.
Hataki kusikia taarifa nzuri kuhusiana na wenzie. Huyu ana upendo, huyu ana kweli ya Mungu. Sasa kwa taarifa yako, Mungu ana sura hizo, ana moyo wa upendo na sura yake ni kweli. Amen. Sasa ukweli utakao kujia wewe unayefurahishwa na anapopata mabaya mwenzio, kitakachokujia wewe ni hichi: tengeneza na Mungu, usifurahi apatapo mwenzio mabaya, bali huzunika. Muombee, muombee asianguke, muombee asipotelee mwisho, muombee, muombee mwisho mwema. Wanangu, watu wanaanzaga vizuri, ila misho yao ni mibaya. Usikubali mwisho wako kawe mbaya. Tunaomba ili mwisho wetu kawe mwema. Hey! Mwisho wako ukawe mwema, mwisho wetu ukawe mwema. Hatumwabudu Mungu kama fashion show, lakini inawezekana kati yenu mwingine unaishi tunachokihubiri hubiri hapa, tunahubiri kama kujistarehe, kama kujiburudisha. Sikiliza, hii sio burudani, hii ni kazi. Haleluya! Hii sio burudani, ni nini? Haleluya! Tena kama kuna kazi ngumu, hii ni kazi ngumu. Yesu aliifanya na ndio mwanzilishi wa kazi hii. Ameifanya kuwaunganisha watu ambao wamefarakanika, wamefitinika, wamejikataa, wamekataana, akakubali yeye kuwa kiunganishi. Ndio maana Mathayo Mtakatifu inasema heri wapatanishi, sura mstari wa 11 ile ile 5, Mathayo 5 ukianzia mstari wa 11 pale, ile sura ya 5 mstari wa 11 anasema heri wapatanishi, hao ndio wataitwa wana wa nani? Amen. Heri wapatanishi. Mungu akusaidie wewe ukawe mpatanishi. Haleluya. Msomaji unaweza kusomea? Heri wapatanishi. Haleluya. Mungu akusaidie uwe mpatanishi, sio mgombanishi. Mwanangu, nakupenda lakini sina namna, wacha nikuponye kwa neno hili. Hauhitaji uponyaji wa muujiza wewe, unahitaji uponyaji wa neno. Neno lifanyike muujiza kwako. Neno libadili tabia yako. Neno libadili hata mawazo yako. Neno libadili fikra zako. Uwe kanisa la Mungu lililoteuliwa na Bwana. Haleluya. Msomaji soma mstari wa 11. Haraka tunasoma.
Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 11, nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Heri ninyi watakao washutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno.
Rudi nyuma kidogo kwanza. Rudi hapo. Mstari wa 10.
Mstari udhiwa kwa ajili ya haki,
Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya nini? Ya haki, ndio.
maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ukiudhiwa kwa haki, heri, ufalme wa mbinguni ni wako. Endelea mbele.
Heri ninyi watakao washutumu
Heri nyinyi watakapowashitumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu.
na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu.
Haleluya. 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 Mstari wa 9 unasemaje? Rudi nyuma.
Mstari wa 9. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa kanisa, wataitwa.
Wana wa Mungu.
Sasa chagua kuwa mpatanishi ili uendelee kuitwa mwana. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanajidanganya, wanafikiri sema tu akiongoza sala toba pale tayari ni mwana wa Mungu. Hapana. Ukiongoza sala toba una mambo ya kuyafanya. Amen. Ukiongoza sala toba unafanya ukamilisho kwamba tayari umekwisha kurejea kwa Mungu wako. Sasa ili uitwe mwana na uendelee kuitwa mwana wa Mungu, unapaswa kufanya yafuatayo. Amen. Kuwa kiunganishi cha watu waliokosana, kuwa kiunganishi cha mahala ambapo hapako sawa, kuwa kiunganishi kati ya mtu na mtu, kati ya rafiki na rafiki, ukawe kiunganishi.
Amina.
Ukatae kuwa mtenganishaji.
Amina.
Kataa kuwa mtenganishaji. Kataa kuwa mchocheaji mabaya au mpasuko utokee. Wewe ukawe kiungo cha kuwaunganisha wewe kitu kimoja. Kawaunganisha na Mungu atakujalia neema na utafiti kwenye nafasi ya kuitwa mwana wa Mungu.
Mungu wake. Unamhubiri mtu aache uovu amrudie Mungu wake. Hiyo ni kazi namba 1. Ukishapokea neema wewe, na wewe pia uwe sehemu ya kuwapatanisha watu kwa Mungu wao. Amen. Walishamkosea Mungu, hawajui njia ya kurudi, na wewe ulishafanikiwa kurudi, wewe ndio waonyeshe njia kwa kuwashauri kupitia neno la kweli la Bwana. Sio kama hivi unavyoona aibu. Nakwambia tutaenda kuhubiri masokoni, tutafunga vyombo vyetu, tutahubiri. Unahisi kabisa wewe ndio muda wa kuhama kanisa. Ukianza kufuatilia kwamba twende tukahubiri sokoni, wewe unaona muda wa kuhama kanisa umefika. Wewe kahamage tu, lakini lazima tukawe kielelezo cha kuwapatanisha watu na Mungu wao. Tumetumwa sisi tuwahubiri mataifa habari njema katika masoko na vijiji na miji yao na majiji yao na mikoa yao na mataifa kiujumla. Wa kuyahubiri ni wewe na mimi. Jiandae kwa kumepokea neema ya wokovu, umefanyika kuwa mwana. Nenda na wewe pia kama balozi wa kuwafanya wengine wawe wana wa Mungu. Nenda uzae, nenda uzae, uzae kiroho. Acha hiyo umezaa kimwili ndio, kazae kiroho, uwe na watoto kiroho waliookoka kwa kuhubiriwa na wewe, waliookoka kwa kuwapelekea injili wewe. Wapelekee injili waokoke. Na nina imani ukitembea na jua hili hautakubali apotee huyo mtoto. Utataka kumlinda aendelee na wokovu. Anza na jua, usiangalie jua, usiangalie kifuku, usiangalie masika, usiangalie inanyesha. Wewe peleka injili mahali fulani na Bwana ataenda kumwokoa yule mtu. Huo ndo upatanisho unapoanzia. Usisubiri tu wagombana fulani ngumi ndio sema gombana. Msigombane, hata kuku zilishaanza kugombana. Hapana. Wewe kawe mpatanishi. Haleluya. Wewe ukawe mpatanishi. Naongea na mtu hapo. Wewe ukawe mpatanishi. Usifurahi kuhuzunika kwa mwingine. Na wewe unayehuzunika kwa sababu ya kikwazo cha wapendwa, mbinguni kutakuwa ni mbali kwazo kwako. Amen. Kwa sababu mbingu haitekwi na mioyo dhaifu, inatekwa na watu wenye nguvu. Watu wenye nguvu ni watu wa namna gani? Ni wale wanaostahimili yote. Haleluya. Wakiambiwa kweli wanastahimili kuipokea kweli, na pia wanakuwa na muda wa kujitafakari, tumekosea. Wataendelea kumtubia na kusema tumekosea, huku wanazidi kuimarika kiroho, kiufahamu, kimaarifa, kihekima. Unaanza kuwa na hekima ya kiungu, si hekima tena ya kibinadamu. Maana kuna hekima ya kibinadamu na kuna hekima ya kiungu. Hekima ya kiungu inapatikana kwa mtu ambaye hauwezi ukamvunja moyo wake kwa habari ya imani yake. Huwezi ukavunja moyo wake kwa habari ya kumpenda Mungu wake. Yeye atakuonyesha nampenda Mungu, haijalishi umemkwazaje. Ataonyesha na imani na Mungu, haijalishi umemkwazaje. Haleluya. Je, ni jambo gani linaweza likakutenga na upendo wa Mungu? Ni fedha? Nauliza swali, je, ni fedha? Ukikosa fedha itakufanya Mungu usiende wapi? Ni jambo gani? Ni mali? Nyumba? Ni mke? Akufanye umwache Mungu kwa sababu ya yeye? Bora aachwe mwenyewe. Lakini pendo la Mungu lina uzima wa milele. Kweli yake tunaishi nayo hapa mpaka milele yote. Hivi unaelewa neno la milele? Milele haina mwisho. Haleluya. Watu walisema wamependana, wanasema kitakachotutenganisha nini? Lakini yeye ukimpenda yeye, hata kaburini anakuwa na wewe, anaweka ulinzi. Unaambiwa alikufaga mtumishi wa Mungu mmoja hivi. Haleluya. Waaguzi wakaenda kwenda kuagua kufanya ushirikina karibu na makaburi, wakakuta mifupa inawaka moto, kaburi linawaka moto. Hey! Yeye Mungu ni moto ulao, analinda mifupa ya mtakatifu wake, analinda mifupa ya wateule wake. Yeye hatujawahi kuachana naye duniani, tuko naye, Tunafufuka pamoja naye, alafu pisha tunaishi naye uzima wa milele. Lakini sweetie, mwisho wake ni kifo. Honey, mwisho wake ni kifo. Baby, mwisho wake ni kifo. Amen. My love, mwisho wake ni kifo. Ukifa leo leo, hana habari na wewe. Atabaki tu analia akisema umeniacha peke yangu, umeniacha peke yangu, umeniacha peke yangu. Machozi hayo yakikata, ukazikwa, akajua udongo umerudishiwa, na moyoni amekufuta. Huyo ndo alikuwa anakuita honey, sweetie, baby, my husband, my carpet. Huko kunaitwa kujidanganya, kunaitwa kujidanganya. Ni heri ukamkubali Yesu ambaye hata ukilala mauti, yeye anakuwa sehemu ya usalama wako. Mifupa yako hawataagulia, mifupa yako hawatakuja kufanyia ibada kwa wachawi. Italindwa mifupa yako, kaburi lako litalindwa mpaka siku ya ufufuo utakapofufuliwa kwenda mbinguni kwa Baba. Bado una ulinzi wa Yesu mwenyewe. Lakini honey, sweetie, ulimwacha na miaka 40, ameolewa. My husband umemwacha na miaka 45, kaoa mrembo mwingine, naye anamuita sweetie, honey, baby, my carpet. Na ndio majina nisiyoyataka kuyasikia mimi. Wewe ukaniita honey mimi, nataka nikuchape makofi. Sweet, sweet yako nani? Umeshindwa kuziita sukari kule, ndio sweet, ndio sweet zile. Asa mimi niite jina langu au nipe cheo changu cha ubaba wa nyumba hiyo. Hallelujah. Sweetie, si nashukuru mke wangu na mwenyewe pia hana muda huo wa kuita sweetie, honey, ananielewa. Hallelujah. Wewe unafikiri ndio eti unapambwa. Unapambwa wapi? Ni uongo, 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 udanganyifu, udanganyifu. Acha uongo, uongo tu. Sweetie, honey, una mahani wangapi wewe? Allah. Chunga tabia. Rekebisha tabia. Hallelujah. Acha ongea sweetie, kumbe unaziwinda hela umesoma mfukoni. Honey, baby, maji baby. Wakati siku zote unatoa tu maji bila hata kusema sweetie. Umeona kitita mtu anasema sweetie, honey, my love, my love na. Hallelujah. Upendo wacha uongee. Ngoja nikwambie, mtu unayempenda, matendo yako yataonyesha unampenda. Upendo haujifichi, utaonekana unampenda utakapoonyesha uthamani wake, utakapoonyesha uthamani wake kwa ni wa juu. Yeye ni level yako, yeye ni wewe, na yeye pia anakufanya wewe ni wewe. Amen. Huo ndio upendo. Acha upendo wa propaganda. Acheni siasa za madavidavi. Hizo ni siasa za madavidavi. Usilete siasa kwenye hoja ngumu. Wacha siasa kwenye kweli. Kweli itasimama ya kwamba mwanadamu upendo wake mwisho ni penye utapougua. Ukiugua sana, upendo unaishia pale. Anaanza kuomba tu, Mungu, mbona ameteseka sana, si bora umchukue. Usiseme kwa nini. Alikuweko mke wa Ayubu. Alipoona Ayubu anateseka na majibu, alisema nini? We Ayubu, kufuru tu Mungu huyu hafi. Alijua Ayubu akikufuru, akikosea, Mungu ataruhusu afe. Amen. Kwa kuwa hajakufuru Ayubu, hajatenda uovu Ayubu, ataendelea kuishi. Kufuru tu ufe. Mungu gani amekufanya uwe hivi? Lakini mteule wa Mungu Ayubu, mteule wa Mungu akamwambia, wewe ni mwanamke mpumbavu, unaongea kama wanawake wapumbavu. Mungu mbona alipokuwa anatutendea mema ukusema tumkufuru afe tu nife? Mbona wakati Mungu anatubarikia, anatuinua, anatutakia mema, anaachilia mazuri kwetu, mbona hukuwahi kusema niombe ili nife? Leo umeona Mungu ameruhusu mabaya tupate, ndo unasema ni kufuru nife? Wache Mungu apendavyo. Alipenda kutupa mema tukayapata. Leo amependa tupe mabaya ili angalie tunampendaje. Wache tupate. Bado tunamtangazia upendo. Amen. Amen. Mfano mzuri tu, baba yako wa kiroho. Amen. Usitafuta hata mbinguni. Baba yako nini? Wa kiroho. Akionekana hajaenda sawa na akili zako, unamwona mwovu. Kisa hajaenda sawa na akili zako. Wakati muda Kuongoza yeye ndio sahihi. Amen. Mtu anasema mimi ni wa mikosi, ni mabaraa tu, mimi nina mabaraa, mabaraa kibao. Hauna mabaraa, haujajiandaa kupokea mema na mabaya. Jiandae kupokea mema na mabaya. Ili uweze kuelezea Mungu ni mwema, lazima uyajue mabaya. Ili ujue pia Mungu amekubariki, lazima uyajue na nini? Mazuri. Haleluya. Mazuri uyajue, mabaya uyajue. Vipindi vyote uvijue. Na wakati ukipita kwenye mabaya, kwenye magumu, jua kabisa Mungu hajakuacha. Upo kwenye kipindi cha darasa la mitihani. Shule tunasoma, si ndio? Shule si tunasoma ndio wapendwa? Darasa la kwanza linafanana na la pili. Amen. Mtoto asipojua kusoma darasa la kwanza, tunamngoja darasa la ngapi? La pili na la tatu, si ndio? Tukiona amevuka la tatu, tunajua hapa ndo kichwani azimo. Amen. Kama hajajua kusoma mpaka la tatu, anaenda la nne, na hapo la nne atakuja kufanyaje mitihani ile ya kitaifa ya darasa la nne? Atafanyaje? Na hajui kusoma. Amen. Atafanyaje hiyo mitihani? Hata kikopi akajua kuandika kukopi. Amen. Bado atakuja kuaibika form 4. Amen. Kuna mtihani wa darasa la 7 ili ufaulu uende form 1. Kuna mtihani wa darasa la 4 ili ufaulu kwenda darasa la 5. Kuna mtihani wa form 4 ili uende 5 na 6. Kila unapomaliza kidato kwa muhula wake unapigishwa mtihani ili waimprove serikali au watu wa elimu waimprove kwamba ulichokuwa unakisoma je, ni kweli kimo ndani yako? Amen. Wanakupa mtihani ambao huwezi ukajadiliana na mtu, huwezi ukakaa na mtu ukajadili ukafanya discussion. Ndivyo alivyo Mungu anapokupitisha kwenye ugumu huo muda hautaki kujadiliana na mtu, ni heri ukajadiliana naye mwenyewe akakupa njia na maarifa ya kushinda mtihani huo. Ukisema uanze kumwambia mama fulani, utaaibika, utafedheheka. Amen.